Umepokeaje matokeo ya mchezo huu wa jana? Mambo vipi?
Ah, fresh, mambo unasemaje?
Mimi niko poa kabisa. Vipi baada ya jana dakika 90 kutamatika pale katika dimba la Mkapa maarufu kama Lupaso, ulijisikiaje kwanza?
Au unajua dabi kama dabi always waga zitabiriki, lakini moja kati ya mechi ambayo ilikuwa ni bora sana ni jana. Unajua tulikuwa tunafikiria maybe mechi itakuwa postponed, lakini kutokana na hali ya hewa basi baadaye hali ikawa vizuri na kitu ambacho walikihitaji basi wana Simba tumewapatia.
Kwa hiyo ulikuwa unaamini mnaweza mkawafunga mabao mengi kiasi kile?
Hapana, kwenye dabi huwezi ukatarajia, lakini dabi na matokeo yoyote, unaweza ukafungwa, unaweza ukashinda, unaweza ukatoa suluhu, lakini kwa jana uliingia kwenye mfumo, ikabidi tuwakande tu, hakuna namna.
Unajua kale kamvua mvua kale naona kale wasababisha Yanga mwe kama kimya hivi. Jana Yanga mmeenda katika mchezo huu mkiwa hamna maneno mengi sana, lakini mwisho wa siku baada ya dakika 90 mkaibuka wababe. Nakumbuka juzi niliongea na wewe ukaniambia bwana wao wanasema wao kwenye mvua wanashinda, lakini tutashinda tu. Nini kilikuwa kinakupa jeuri?
Au unajua nikwambie kitu, hii mechi ilikuwa ni ya upande wa Simba, walikuwa wapo nyumbani na sisi tulikuwa tupo wageni kwenye ligi, na moja kati ya vitu ambavyo kwamba kwenye ligi hii inabidi kufanyiwe marekebisho ni kwamba inapotokea kwenye game za maybe next season ni kwamba inabidi mapato yanapatikana kwa wote, ili mradi kwamba kwa kuna 50-50, maybe Simba na Yanga mapato yanayopatikana yawe nusu nusu, lakini kwa sababu Simba alikuwa nyumbani na ndio maana mwana jana baadhi ya sehemu zilikuwa zijajaa, lakini ain't an issue. Kwa nikwambie moja kati ya vitu ambavyo nilikwambia siku yetu tulivyoonana ni kwamba Yanga hii ni bora zaidi kwa sababu msimu uliopita tulikuwa tunategemea Fiston Kalala Mayele Pele na ameondoka ameenda zake Egypt Pyramids. Kwa hiyo ni kwamba hii sasa hivi ni kwamba hii Yanga ni kama Barcelona, haujui anakufunga nani. Na ndio maana jana mimi nilipenda sana katika kosa ambacho kocha alikianzisha Bakari Nondo Mwamnyeto el captain alimwacha nje akamwanzisha pale Baka pamoja na big brain defender Dickson Job. Umeona? Kwa hiyo naweza kusema kwamba moja kati ya vitu ambavyo yani sikutarajia kwanza ile magoli ya mapema, lakini nikaona ni magoli ya mapema yameingia, kwa hiyo nimshukuru Mwenyezi Mungu. Na nilivyo na goli la kwanza walivyochomoa nikasema hii mechi itakuwa ngumu, lakini baadaye wameingia kwenye mfumo tukawadhibu.
Kwa hiyo nataka uniambie nyinyi ni bora kuliko Simba hivi sasa, yani kikosi chenu ni bora zaidi kuliko cha Simba.
Siku zote waga tu lina, yani au maji na mafuta waga vinajitenga. Kwa Yanga hii sasa hivi ni kwamba wengi walikuwa wanaongea kwamba Robertinho toka amekuja Tanzania hajua kufungwa na Yanga. Nadhani ulinatanga pale walishinda kwa matuta na tulinyo magoli mawili ya dhahiri kabisa ambayo ni magoli sahihi. Lakini sasa hivi mimi ninavyokuambia Simba nikikutana naye, mimi nadhani hata zile tano jana right, kama Yanga angekuwa makini Simba alikuwa anakufa saba.
Unaamini mngeshinda 7 jana?
Tungeshinda saba, lakini umakini tu wa washambuliaji wetu na nafasi kuto kutumia vizuri. Lakini moja kati ya vitu ambavyo nimeviona ni vizuri zaidi ni kwamba sisi tupo kwenye Champions League, umeona eh? Kwa hiyo nimeona katika nafasi ambazo tumezipata nyingi kwa jana, tumeweza kuzitumia vizuri. Kwa hiyo next time naamini kwamba kocha atarekebisha.
Vipi, mliwazidi eneo lipi Simba hasa kipindi cha pili mpaka mkafunga yale mabao mengi?
Au unajua jana ukiangalia kwenye midfielders, viungo, ndio sehemu ambayo Simba jana ilivuja, na vile vile mimi kila siku nawaambia watu Che Fondoh Malone ni mchezaji ambaye ni wa kawaida sana, lakini the way ambavyo wao wanam-upgrade wanaonekana kama mchezaji mmoja mkubwa sana. Mimi mmoja kati ya wachezaji ambao Simba naweza maybe nikasema akija Yanga huenda maybe akakaa kwenye benchi kusubiria nafasi ni Kennedy, lakini hawathamini uwezo wake
Kwa hiyo Kennedy Juma ni zaidi ya Che Fondoh Malone.
zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye ana participate, ni mtu ambaye anaongea, lakini pale unamweka Che Malone, unamweka Inonga Baka. Kwa hiyo kila mmoja anajua yeye ni mchezaji mkubwa, kwa hiyo hakuna kumtuma mwenzake. Umeona eh? Kwa kilichowaponza Simba jana ni moja kwa moja wameingia wakajua kabisa moja kwa moja mechi tunaenda kushinda. Na kama uliona toka wiki yote imeanza, katika watu ambao walikuwa wamekaa kimya sana ni wananchi. Uongozi wa Yanga hukuongea chochote, hakumsikia afisa habari wala nani akiongea chochote, lakini kimya kimya mnyama kafa.
Je, niambie katika eneo la kiungo pale katikati ya kiwanja, umesema mliwazidi Simba katika eneo hili. Ni mchezaji gani ambaye alikuvutia zaidi katika mchezo wa jana?
Wa Simba wa Yanga?
Kwa upande wa Yanga.
Yanga kama kawaida, Khalid Aucho, daktari wa kutibu mchezo. Khalid Aucho ni mchezaji ambaye kwenye defensive yuko vizuri, kwenye attacking yuko vizuri, na vile vile kitu ambacho mimi napenda ni mtu ambaye anaongea. Kati yake yeye pamoja na defenders, anawaambia pale anapokosea, anamwambia umekosea hapa, tufanye hivi. Anajenga ile build up, umeona eh? Kwa hiyo namshukuru sana. Jana ndo man of the match kwa upande wangu mimi.
Je, Pacome Zouzoua?
Zidane huyo. Zidane. Mimi niseme tu kwamba Mimi Simba leo naongea kwa mara ya kwanza. Hii ni exclusive. Endapo yule nani mchezaji ambaye msajili kutoka AS Mimosa,
Klamo au Bin
Aubin Kramo akipona ni mbonge mmoja la mchezaji ambaye atakuja kusaidia Simba. Lakini jana kama uliangalia, mtu ambaye alikuwa ameshindwa sana kuwasaidia Simba, hauwezi kumweka mtu kama Chama Clatous, alafu kamweka huyu Mburundi Saido, wote hao wakabi.
Saido
Kwa hiyo wote walikuwa ni mizigo kwa upande wa Simba, na ndio maana safu yao ilikuwa ni ngumu sana kuja kusema kusaidia, ndio maana watakuwa wamezidiwa na mizigo mikubwa. Kwa hiyo Aubin Kramo akipona, insha Allah atawasaidia sana Simba. Ntibazonkiza ni mchezaji mzuri, siwezi kusema kwamba ni mkatae, hapana, lakini umri, yani mwili unataka lakini umri hautaki. Kramo akipona, bonge moja la mchezaji. Na endapo akisema Kramo maybe wamteme kwa ajili ya majeraha, akija Yanga pale itakuwa galika.
Kwa hiyo naamini mkimchukua Klamo akija upande wenu atakuwa bonge la mchezaji.
Yani ni kwamba ni yale majeraha tu ambayo wameyapata. Unajua Simba ni moja timu ambazo wanapigana sana misumari. Wakija upande wa Yanga atapona.
Ha, misumari wanasema Simba wanapigana misumari.
Wanapigana sana misumari, akija Yanga atapona.
Una uhakika hilo?
200% Na ushahidi ninao.
Kwenye ushahidi hapo sipataki. Hebu turudi kwenye mechi ya jana, nafikiri wewe ulikuwa unaiangalia vizuri ile mechi. Umeona ile yani performance ya Yanga, wachezaji walikuwa makini sana. Unafikiri Gamondi huwa anawaambia nini wachezaji wake ama alimzidi nini Robertinho katika mchezo wa jana?
Unajua ukiangalia before mechi karibia tatu, ile Power Dynamos kule Azam Complex, akaja mechi ya Simba na National Ahli, akaja na EF Taifa. Ni mechi ambazo Gamondi alikuwa anaangalia anafuatilia, lakini Ahmed Ally alimbeza sana kwa kusema sijui akihitaji utampa mwaliko aje Mo Arena kuangalia mazoezi. Unajua moja kati ya makocha bora sana kwa kutokea. Siwezi kumbeza Nasri Nabi kwa sababu ametupeleka katika nchi ya ahadi na asali. Huu mfumo ambao tumekuja nao wa Gamondi ni mfumo ambao haujui anakufunga nani na haujui nani yupo kwenye nafasi ya kufunga. Kwa ni kwamba jana Simba tumeingia kwenye mfumo na tumeweza kuwashughulikia.
He, niambie sasa mbio za ubingwa unazionaje hadi hivi sasa kwa mwendelezo wenu wa kupata matokeo mazuri katika mchezo wa jana?
Nachoweza kusema ni kwamba endapo marefali watachezesha fair, Yanga bingwa. Wakiendelea kuchezesha fair kama jana Arajiga, Yanga bingwa, kwa sababu ukiangalia moja kati ya watu ambao walikuwa wanalalamikia sana uwezo wa Arajiga ni mashabiki wa Yanga, kwa sababu mechi nyingi ambazo Yanga akiwa anacheza dhidi ya Arajiga, Arajiga anawanyima sana mambo mengi Yanga. Maybe kuna penalty ambayo ni very clear anakataa. Sometimes pia kuna kama uliangalia ilikuwa Yanga na nani? Goli clear alikataa. Kwa hiyo niseme tu kwamba marefali wakianza kucheza hivi hivi, Simba maybe ubingwa kuchukua ni mwaka 2030.
Simba watachukua ubingwa 2030. Hebu unawaambia nini Simba sasa tunapomaliza maliza?
Nachoweza kusema ni kwamba kuteleza sio kuanguka. Waangalie wamekosea wapi, wasimame, ligi bado mbichi, huenda wakajitafuta. Sisi tushajitafuta wana Yanga tumejipata, kwa hiyo waendelee kupambana hali yao.
Asante sana Meida Yanga na hongera kubwa kwa ushindi, maana naona umefurahi sana leo na ukiwa na uzi wako hapa.
Na ndo nimeamka sasa hivi naenda kulala tena.
Asante.